Watu wana influence millions of people, kuna watu wana influence hundreds of people, kuna watu wana influence tenth of people, right? So the formula is, kama nataka ku gain access in a certain area, in a certain niche, ninachofanya ni nini? Natafuta watu ambao wana major number ya watu wanao influence kwenye area, kwa sababu nikiwapata wao, manake napata kila mtu aliyoko nyuma yao. Na hii ndio inajibu swali, kwa nini kunapokuwa na matangazo wanatumia watu wanaoitwa influencers? Kwa nini Pepsi wamtumie Messi kwenye matangazo yao, right? Kwa nini kampuni labda Gucci whatever wanamtumia mwimbaji fulani? Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba kupata access ya watu, kupata social capital, maana yake ninaweza nikaipata kupitia huyu mtu kama ni sehemu ya kupata. Kwa hiyo social capital is the value of contacts, the value behind the contacts that you have. Sasa tukizungumza social wealth, hatuzungumzi tu number of contacts that you have, tunazungumza the value behind the contacts. Ndio maana huwa tunasema kwamba not every time when you want to increase your worth you need to increase your circle. Sometimes you need to increase the value in your circle. Kwamba unaweza ukawa na watu 3,000 lakini value yao ni ndogo ukilinganisha na mtu mwenye watu 100. Is that possible? Yes. Kwa hiyo maana yake unachojaribu kufanya ni kutafuta giants kwenye areas ili wawe part of your social circle, ili wakutengenezee wealth. Kwa sababu kumbuka, maintaining a relationship is expensive. Okay? Kwa hiyo as you grow utagundua kwamba unaanza kuwa selective kwenye watu unao interact nao, sio kwa sababu unawadharau, ila kwa sababu you are no longer looking for contacts, you are looking for value. Maana yake pia ni kwamba kuna watu watakukwepa wakiona wewe au provide value wanaoitaka, kwa sababu kwa wakati huo hawataki kuongeza idadi ya watu, wanataka kuongeza value. Sawa. So that tells you kwamba relationship ni currency. Relationship is currency. Kama ambavyo naweza nikatumia pesa kununua kitu, naweza kutumia mahusiano kupata kitu. Na naomba nikuambie kitu. Kama kila kitu unachotaka kuown kwenye maisha yako kitategemea uwezo wako wa kifedha kununua, you are a very poor person. Kama kila kitu unachokitaji kuki-own kwenye maisha yako kitategemea tu uwezo wako wa kifedha kununua, you are a very poor person. Kuna vitu vingi you can own and you can get in life just using relationship as currency without spending any dime. Na ukitegemea pesa zako peke yako ndo zikupatie kila unachokihitaji, maanake utachelewa kupata vitu vingi. Kwa sababu kuna kitu ambacho unakihitaji ambacho kwako ni cha pesa nyingi sana, kuna mwingine it's a peanut, he can just offer it to you in a day. Kwa maana yake ni nini? Kama nina relationship nyingi ambazo nimebuild strategically, naweza nika own vitu vingi sana kirahisi, kwa sababu tayari relationship ni currency. Naweza nikaitumia kama unavyotumia pesa yangu ya benki ku own kitu kwa kutumia mahusiano. Kwani wewe hujawahi kupata access kupitia mahusiano? I believe umeshawahi kupata, si ndio? Yeah, so that means kwamba access ambayo ingekuhitaji utumie pesa nyingi sana, unaweza ukatumia usitumie pesa kupata. Si kuna watu tumesha kusafiri hapa kutumia lift za watu wengine. Naenda Moshi, naenda Mtwara, naenda Mwanza, naomba tusafiri wote tupate lift. What does it mean? Instead of spending my money, natumia relationship as a currency. So nafika ninakokwenda without spending my money. So it can happen in every area of the life. So relationship is a currency. Sasa kama ni currency, maana yake lazima nijue dola ina thamani kubwa kuliko shilingi. Kwa kuna relationship ambazo ni dollars, US dollars. Kuna relationship ambazo ni British pounds. Kuna relationship ambazo ni Zimbabwean dollars. Right? Kwa sio kila relationship inafanana. Kwa maana yake ninavyoendelea kukua, I need to know kwamba hii relationship inayoijenga ni US dollars.
Maana yake hauikunji tu ovyo ovyo kama unavyokunja shilingi 2,000, kwa sababu itakataliwa ukipeleka benki. Am I communicating? Alright, so unapojenga social capital, kuna areas au kuna aina ya watu nataka uwatafute ambao were very intentional. Kuna aina ya watu ambao lazima uwe nao kwenye social capital yako. Kuna 9 kinds of people ambao wanakupa value fulani kwenye social capital yako. Kwa social capital yako lazima iwe na watu ambao wanakupa hizi value. Kwa sababu kumbuka nimesema is not, social wealth is about value behind your contacts. Okay? So number one, unahitaji watu kwenye circle wako wanaokupa nini? Reputation. Reputation. One of the values unahitaji kuipata kwenye circle yako, kwenye social circle yako. Unaposema najenga social wealth, ni kitu kinaitwa reputation. Amezungumza Albert nafikiri na mtu mmoja akasema kwamba kuna mtu aliniona niko na Joel akasema naweza tukafanya. That is reputation. Okay? Kwa hiyo kwenye circle yako lazima uwe na watu ambao wanakupa value ya reputation. Kwa sababu reputation inachukua muda kuijenga. Na unaweza ukaride kwa kupitia reputation ya mtu mwingine. So reputation inabebwa na jina, na jina linajengwa. Kwa maana yake kwenye circle yangu natakiwa niwe na watu ambao wana enhance my reputation because of their reputation. Sasa the opposite is true. Unaweza ukawa na watu ambao kwa sababu ya reputation yao wanaharibu reputation yako. Sasa knowing your life mission statement ni kusema kwamba kumbe siwezi nikaambatana na kila mtu na siwezi nikaambatana na kila mtu kwa kila wakati. Ni kumbe ni kusema kwamba kuna watu ambao naweza kuwa nao kwenye phase fulani ya maisha yangu, lakini kuna phase nyingine nikienda siwezi kuwa nao. Si kwa sababu siwapendi, ila ni kwa sababu season za maisha zimefanya nini? Zimebadilika. Is that okay? So ukiangalia kwenye circle yako, angalia, je, hivi una watu gani ambao wana enhance your reputation? Ukiona hauna, maana yake it's a homework to be done. Na ukiona wewe peke yako ndio una enhance other people's reputation na hakuna anaye enhance ya kwako, maana yake uko kwenye group ambalo umeshali overgrow. You need now to find another group ambao utapata pia advantage ya reputation. Reputation inaweza kukupa access ambayo wewe mwenyewe huwezi kuipata. Inaweza ikakupa kukaa mahali ambako hukustahili kukaa. Inaweza ikakuingiza eneo ambalo kwa wewe kama wewe usingeweza kuingia. Ni wale watu ambao they can make one phone call wakasema huyu ni kijana wangu, naomba usikilize. We call it a reputation. So kwenye contact zako hakikisha unatafuta watu ambao wana nini? Hiyo tunaita ndio social wealth unapojenga. Namba mbili, unahitaji watu ambao ni knowledgeable. Watu wenye knowledge kwenye area zake, kwenye area zao. Sasa watu wenye knowledge tunazungumza, lazima uwe na watu ambao wanaufahamu kwenye field mbalimbali za maisha ambazo ni muhimu. Kwenye circle yako you need to have someone ambaye ana knowledge pengine kwenye medical field, kwa sababu it is important. Your health is important. Sio kila wakati utatumia gharama kupata ushauri wa kiafya. You need to have someone you can call for free na akakupa health consultation without charging you. Am I right? Yes. Kwa lazima uwe naye. Legal aspect. Lazima uwe naye. Nazungumzia knowledge. Kwa nikizungumza knowledge nazungumza expertise. Uwe na mtu ambaye ana utaalamu wa mambo ya fedha, ya biashara kwenye circle yako, ambao unaweza ukamuuliza kitu na akakupa ufahamu. So what I'm trying to say ni kwamba lazima kwenye circle yako utafute watu wenye knowledge kwenye key areas za maisha ambao itakurahisisha. Huo ndio utajiri wa watu. Ili sio lazima nitumie pesa kupata hicho kitu ambacho watu wengine wanatumia pesa nyingi kukipata, mimi naweza nikatumia social wealth yangu kukipata kwa urahisi.
Kwa sababu it's one phone call away or it's just a message kwamba nahitaji hivi, mshauri hapa inakuaje inakuaje, nakushauri, it's over. Mwingine ingemgharimu kutafuta mtu amlipe, amconsult ili apate anachokitaka. So you need to find people of different knowledge, different experts kwenye area yako. Kwa angalia kwenye phone book, usijaze tu wateja peke yako. Hapana. Kama unafanya biashara za kuimport na export, unategemea lazima uwe na mtu ambaye very close, mtu wa mambo ya tax anaweza kukusaidia. Find someone in TRA ambaye mwingine ungemtumia gharama kubwa sana kukupa ushauri wa kikodi, yeye anakuambia tu kirahisi tu. You see? So you get that. Tunaelewana vizuri? Knowledge.